Hali gani mpenzi mtazamaji wa Ndoto TV? Hii ni Ndoto TV habari. Mtangazaji wako ni Sam Mhando. Polisi jijini Mbeya wamelazimika kutumia mabomu ya machozi kuwatawanya wafanyabiashara waliokuwa katika mkutano na viongozi wa halmashauri ya jiji baada ya kutokubaliana na tamko la kutoa nafasi kwa kamati ya uchunguzi kuchunguza chanzo cha moto ulioteketeza soko la Sido.
Kamati hii tumeipa miongozo ya kufanyia kazi. Kwanza tunataka tujue chanzo cha moto, lakini la pili tunataka watupe tathmini hasara ambayo imejitokeza katika eneo hili.
Wafanyabiashara ambao ni wahanga wa soko la Sido wakaonyesha kutoridhishwa na matamko ya viongozi wa wilaya na kusisitiza kuendelea kusalia katika eneo hilo.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ninakuomba chonde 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 limfikie Mheshimiwa Rais. Tunaumia, tuna watoto, ni wajane hapa tulipo, tunaumia leo siku ya tano, hatuna jui kesho wala kesho kutwa. Tunaomba mtusaidie, tuko chini ya miguuni mwetu Mheshimiwa. Ipo yani, je, watoto wangu watakula nini ndugu Mheshimiwa?
Moto uanzie pale katikati, kuna vibanda viwili. Halmashauri wana kila nyenzo, wana makatapila hata ya kung'oa vibanda vinavyowaka wavitupe kando. Wanatuacha soko limeanza ndani, linakuja kung'oa mpaka barabara kuu. Mheshimiwa, kuweni na huruma serikali, tuoneni huruma, tumechoka. Inafika wakati tunaweza kufikiria labda serikali ndio wanaohusika kuchoma. Sijasema mmechoma, maana mchawahi kutufuatilia. Huwa tunawaza hivyo kwamba labda wana sababu binafsi za kuchoma wao ili sisi tupate shida. We are tired, my father, tumechoka. Tunataka tulee watoto wetu na umaskini wetu.
Baada ya kigugumizi cha muda mfupi kwa viongozi wa jiji akiwemo mkuu wa wilaya Pontinika kutotoa jibu la kuruhusu ujenzi wa soko uendelee au la, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, naibu kamishna wa polisi Mohamed Mpinga akalazimika kuwataka wafanyabiashara waondoke katika eneo hilo.
Naomba sana kwa usalama wenu, kila mtu arudi nyumbani kwake aendelee na shughuli zake. Asanteni sana.
Tamko la kuwataka waondoke katika eneo hilo pasipo kukubaliwa ombi lao la ujenzi wa soko, ghafla polisi ikaingilia kati kuwatawanya umati wa wafanyabiashara kwa mabomu ya machozi, jambo lililosimamisha shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo shughuli ya usafirishaji katikati ya jiji la Mbeya.
Esau, uko studio? Uko studio? Ona waunge breaking news faster faster. Waambie waunge breaking news huku wafanyabiashara wanaleta fujo, polisi wameanza.
Kwa undani wa taarifa hizi na zingine nyingi unaweza ukatembelea akaunti yetu ya YouTube kwa kusubscribe chaneli ya Ndoto TV. Vivyo hivyo kupata undani wa taarifa zetu za habari na matukio siku kadri ya siku, basi tembelea mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter kwa kuandika Ndoto TV. Langu jina ni Sam Mhando.